Ni muda sasa umepita tangu taarifa iliyokuwa ikimhusisha aliyekuwa director wa WCB Wasafi kwenye upande wa video, Director KENY, kuweza kuondoka ndani ya WCB Wasafi na kuweza kutangaza kuhusiana na ujio wa kampuni yake mpya ya DK ambayo itakuwa na deal na masuala ya video production na vitu mbalimbali. Inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu kubwa sana pengine kusikia ama kufahamu sehemu ya sababu ambazo ziliwahi kuwafanya kuwepo na tofauti ambayo inatajwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Director KENY kwa mujibu wa taarifa na update mbalimbali ambazo zinazungumzwa kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa leo asubuhi The Shadow Rooms Backup amejaribu kushare sehemu ya kodi ambayo tutaifungua hapa ili wewe uweze kufahamu pengine chanzo na sababu kubwa zaidi ambayo ilisababisha Director KENY na Diamond Platnumz kuweza kufikia hatua ya kuvunja mahusiano yao ya kazi na hatimaye kila mmoja kuweza kufanya kazi zake ambazo yeye anaona kwake kama zinakuwa zinamfaa. Sasa taarifa inaeleza kwamba mtangazaji wa kipindi cha Refresh cha Wasafi TV ambaye pia anahudumu ndani ya Wasafi FM na pamoja na Wasafi TV kwa maana ya ALIYAH. By the way, inatajwa kuwa huyu ndio chanzo kikubwa zaidi ambacho kilifanya Diamond Platnumz kuweza kuingia hatua ya kukwaruzana na kugombana pengine na Director KENY hadi ule ukaribu wao ukafikia ukomo na kila mmoja akawa anafanya kazi zake nowadays katika mazingira ambayo yanaweza kuonekana kwa namna moja ama nyingine. So taarifa inaeleza kwamba chanzo kikubwa zaidi cha penzi la Diamond Platnumz na alikuwa anatajwa kuwa ni mtangazaji wake ambaye anafanya kazi ndani ya Wasafi Media kwa maana ya ALIYAH, Kuvunjika kwa penzi lao ni kwamba taarifa inaeleza ya kidukuzi ni kwamba ALIYAH alikuwa anatembea kimapenzi na Diamond Platnumz na Director KENY kwa siri siri, si unaelewa? Sasa katika mfumo huo wa siri ambao alikuwa anaufanya wa kutembea na Director KENY, lakini ndipo ambapo baadaye zikavuja taarifa, na baada ya kuvuja unaambiwa kwamba inataja kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimfanya star wa muziki wa Bongo Flava na bosi wake kuweza kughafirishwa na kuchukia kwa kiwango kikubwa zaidi. So nimekumbuka kipindi fulani Diamond Platnumz aliandika gazeti sana Insta story yake, kumbe ulikuwa ni ujumbe wa ALIYAH na Director KENY kama ambavyo iliwahi kuwa inazungumzwa. By the way, sehemu ya ujumbe ambao Diamond Platnumz aliwahi kuandika kupitia kwenye Insta story yake ambao nimekuja kuweza kuunganisha zile dot na kuweza kupata tafsiri halisi katika kile ambacho aliwahi kukifanya ni kwamba aliwahi kuandika Diamond Platnumz anasema, "Focus on your work because the results will always be positive, but if you focus on the relationship, the results will always be negative and disappointed. Take it." Then akaweka emoji ya kukodoa macho ikiwa ni ishara kama ya kushangaa, pengine ile reaction ambayo ALIYAH aliweza kuwa anaifanya na mazingira ambayo alikuwa anaonekana kuweza kupigia mstari. Maana yake ni nini kwa wale ambao hawajaelewa? Kwamba zingatia kazi yako, maana matokeo yatakuwa chanya siku zote. Ukizingatia mapenzi kuliko kazi, kitakachotokea ni kupoteza kazi, ila ukizingatia mahusiano, matokeo yatakuwa hasi na yatakuwa ni ya kukatisha tamaa. Nyie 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 nie. Chukua hiyo kutoka kwangu, aliandika star wa muziki wa Bongo Flava Nasib maarufu kama Diamond Platnumz kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na ndio maana kama umefanya research kubwa zaidi, ALIYAH ni miongoni mwa watu ambao waliwahi kupewa ndinga zile, lakini nimejaribu kufanya research kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, sio ni zile update pics ambazo zinamuonesha akiwa na gari ambayo aliwahi kuzawadiwa kama mfanyakazi bora pia ndani ya Wasafi Media. Inawezekana pia hata hizi gari ambazo ndugu zetu wanapewa huwa ambaye anawapa huwa anabaki na kadi za magari ama ni nini, ili mtu akizingua inafikia hatua anachukua mzigo wake na maisha mengine kama yanakuwa yanaendelea. Maana binafsi nikikumbuka hata yule binti wa Kenya kwa maana ya Tanasha Donna Oketch, alipokonywa pia taarifa za kidukuzi zinaeleza gari ambao aliwahi kupewa kama zawadi wakati akiwa kwenye mahusiano na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz.
Isije ikawa watu wanatembelea gari kumbe wanatembelea migongo ya waliokufa, na wakijua ndinga namna ambavyo zinaendeshwa, mwisho wa siku kama wanachoka na kuweza kupoteza uhai wa kuweza kuzimiliki na kuendelea kufurahia sehemu ya maisha yao ya kiwango cha Division 1 ya 7 katika mazingira ambayo yanaonekana. So mapenzi ya siri siri kati ya ALIYAH pamoja na Director KENY yalitajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambayo ilisababisha kuweza kufanya utaratibu wa ALIYAH kuweza kuachana na DIAMOND Platnumz. Mara kadhaa amekuwa anahusishwa sana kuweza kutoka kimapenzi na CEO wa Records Label ya WCB Nasib maarufu kama DIAMOND Platnumz, ambaye alikuja kujua kwamba kumbe Director KENY naye anapiga yani. Yani Director KENY naye anakula maini, anakula mayai. Though jamaa akaona hii sio time ya kushare, so kama akampiga chini hivi na maisha mengine kama yakawa anachukua nafasi yake zaidi. Una maoni gani kuhusiana na hii tag ambayo nimejaribu kushare na wewe kwenye kodi ambayo nimeifungua? Naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.